Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mengi yanazungumzwa kuhusiana na maamuzi ya Zari kuachana na Diamond, lakini haya yote imenisababisha nianze kumtafuta Zari ni nani. Kwa ufupi sana, ngoja nikupatie historia ya Zari kabla sijaingia kwenye the business issue. Zari ni binti wa Halima Sultan Hassan na Nasura Hassan, akiwa na asili ya damu mchanganyiko, ikiwa ni pamoja na Kihindi, Toro, Somalia na Burundi, kutokea mji wa Jinja, Uganda. Babu mzaa mama yake anatokea India na bibi yake ni kutokea Uganda. Babu yake mzaa baba ni kutokea Somalia na bibi yake mzaa baba anatokea Burundi. Hivyo unaweza kuona mataifa matatu tofauti damu ya mwanadada huyu amechukua kutokea pande zote tatu. Lakini Zari pia aliwahi kuolewa na mwanamume anayejulikana kwa jina la Ivan na kubarikiwa kupata watoto watatu wa kiume, yani Pinto, Didi na Prince, na anamiliki kampuni tatu kwa mujibu wa historia ya Zari. Mwanadada huyu alizaliwa Septemba 23 mwaka 1980. Amekulia katika mji wa Jinja katika nchi ya Afrika Mashariki inayojulikana kama Uganda, Jinja. Nakumbuka hata Diamond pia ameshawahi kutaja huu mji wa Jinja ambao Zari anatokea kule Uganda. Ni kwenye ile ngoma ambayo ameshirikishwa na Patoranking, Love You Day. Hiyo ilikuwa ni historia fupi ya mwanadada Zari the Boss Lady. Lakini back to the business issue ni kwamba wakati yale ambayo yanazungumzwa sasa, watu wa Uganda wanachukuliaje issue hii ya Zari kuchukua maamuzi ya kumwacha Diamond kwa mujibu wake, kwa mujibu wa ile post kwamba yeye ndo amemwacha Diamond. Watu wa Uganda wanachukuliaje hii issue? Lakini watu wa Uganda wakati wakijiuliza, mwanadada Mange Kimambi kutokea Marekani all the way from Los Angeles ameposti na kuelezea mchongo huu hapa kwa mtazamo tofauti kidogo. Naomba ninukuu kwanza posti yake. Ameanza kwa kuandika I'm dead, yani anauliza kwamba nimekufa. Naomba Magufuli akiwa kama amiri jeshi mkuu atoe medali za ushujaa kwa wanajeshi wetu waliopigana front lines na kutushindia hii vita ya pili dhidi ya Uganda. Hamisa Mobetto, Tunda Kingunge, Wema Sepetu, Irene Kale Katoto Kajuzi, Dilishi Matthew kutokea nchi rafiki ya Namibia na wengine ambao hatukubahatika kuwafahamu kwa majina. Tusiwasahau pia wanajeshi wetu waliopigana vita ya vichambo. Akatag baadhi ya akaunti ambazo yeye kwa mujibu wake zimesaidia vichambo hadi Zari ameamua kuchukua maamuzi hayo. Akaandika na wengineo. Mange akaendelea na posti yake, anasema Zari ikasubiria maua chokoleti siku nzima, kila saa anachungulia reception for delivery, hola, anakutana na mahouse girl tu wanadai tablets walizoahidiwa, akaweka alama ya mshangao. Na wafanyakazi wa benki wanaulizana payment ya mkopo, kuchungulia snap ya Wema, akakuta kisha pokea maua from secret admirer, ikibidi ajiongeze tu. Leo angepokea maua ndo kwanza angejishaua, asingejihudhuru, au alidhania dogo anaenda south kumsurprise, ila sasa hata meseji hakutumiwa, ikabidi apaniki, maana haiwezekani atoe talaka saa 5 usiku on Valentine's Day. Lazima kuna kitu alikitegemea kutoka kwa dogo leo, alafu sasa hata simu hapigiwi. Okay jamani, turudi kwenye siasa. Bitukiano tushambare 6 feet under. Mambo ni hivi, huo ni mchongo ambao mimi nikusanua kwa sasa. Vita ni kati ya Uganda na Tanzania. Mange Kimambi ameita hivyo. I'm signing out. Naitwa Ahmadi Rashidi.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.